Mtazamaji wa Bongo Touch bana, shangazi pia yuko hapa. Shangazi amelia, amekaa kwenye unajua harusi imefanyikiwa ufukweni. Kwa hiyo naonekana wamekaa ufukweni na wenyewe wako hoi. Shangazi anaendelea. Shangazi, heshima yako. Shikamoo.
Marahaba kijana.
Hongera kwa binti mtoto wako yule. Shangazi yule ni mtoto wako?
Mwanangu.
Hongera bana, amefikia kitu ambacho ni pingu za maisha. Wengi hawajafikia.
Hapana, hiyo siwezi nikakubaliana nayo kabisa.
Shangazi, kwa nini?
Kwa sababu hajanishirikisha mimi kama shangazi yake. Nimepigiwa tu simu kwamba kuna ndoa inafungwa huku. Ndoa ya nani? Fulani. Fulani? Mbona hajaniambia mimi kama shangazi yake? Ndugu wengine hawana taarifa, mimi mwenyewe shangazi yake sijui. Wakaniambia twende ukaangalie. Kweli nafika hapa namuona mwanangu anavishwa pete. Nikashindwa kuelewa. Mwanangu anafunga ndoa huku. Unajua hata huku sipajui, nimeletwa tu na mtu. Unaona? Kufika kwa namuona mwanangu anavishwa pete. Kiukweli nimesikitika sana. Ina maana mwanangu ametususa sisi ndugu. Unaona? Ametususa sisi ndugu. Kwa hiyo ameona akitushirikisha sisi tunaweza tukamzuia. Na hiyo ndoa pia mimi sijakubaliana nayo. Ndoa gani ya kubeti? Kuna ndoa ya watu wawili duniani humo? Hapana. Hakuna ndoa ya watu wawili duniani. Wala hakuna ndoa ya kubeti. Sijawahi kusikia mpaka nimefikia leo umri huu miaka 40. Sijawahi kusikia ndoa ya kubeti. Kiukweli sijakubaliana nayo. Hiyo ni ndoa yake yeye kama yeye. Ila mimi shangazi siitambui hiyo ndoa. Wala
Sasa labda wakiamua kwa sababu wameshafunga ndoa wakaamua sasa kuja wakawataarifu wakafanya labda sherehe nyingine, kwa sababu hii nimeona ni sherehe ambayo wamefanya watu wachache sana, utakubali?
Kama hiyo watakuja kwetu sisi naweza nikawakubalia. Ina maana tayari wameshakiri kosa lao, ndio maana wamerudi kwa mara ya pili. Naweza nikawakubalia na naweza nikawakubalia kwa moyo mmoja na baraka zote nikawapa.
Lakini wanasema kwamba waliwapa taarifa na mliposikia kwamba ni ndoa ya kubeti familia ikasusa.
Ni kweli. Sasa mimi hata kama ungelikuwa ni wewe, utakubali ndoa ya kubeti? Uwezo ukakubali. Ni kweli alitoa taarifa, lakini tulikataa wazazi kwa sababu ni ndoa ya kubeti, sio ndoa ya halali hiyo. Hiyo sio ndoa.
Labda unaweza ukatuambia sasa, kwa sababu tayari nikikuangalia ni umri wa makamu na vitu kama hivyo, unaona. Unaweza ukatuambia kipindi hicho cha nyuma, labda kuwa kuna ndoa kama hizi, mtu anaahidi kitu fulani, anamuoa mtu fulani.
Hapana, sikuwahi kusikia ndoa ya hivyo. Kwamba eti mtu anaahidi kitu fulani, eti hicho kitu kitokea nitamuoa fulani. Sikuwahi kusikia na umri wangu.
Unawapa fundisho gani sasa vijana wengine, kwa sababu mtoto wako, binti yako tayari kaishaingia kwenye pingu za maisha na hizo kuvunjwa mpaka kanisani, taratibu zinakuwaga nyingi sana. Unawaambia nini vijana wengine ambao labda wanaishi kwa kutoana, kupeana ahadi?
Mimi ninachowaambia vijana hawa wadogo, wasifanye ndoa za kubeti. Ina maana ndoa ya kubeti, haya wamebeti. Je, katika hiyo betting yao hiyo, sijui nisemeje kwa lugha nyingine, ikija kuharibika na ndoa ndio inakuwa imeishia hapo. Mimi ninachowashauri vijana, tafuta mwanamke, kubaliana naye, mpeleke kwa wazazi, wazazi wakubalie, wawape baraka, na ndivyo ndoa ninavyoona inavyofanyika.
Sawa. Mi nafikiri kwamba ni tukio ambalo limekuwa na watu wachache sana, na wewe umefanya vurugu pale na vitu kama hivyo. Ukufanya maamuzi mazuri labda ya kumwacha tu akafunga ndoa afu ndo mkajaribu kukaa naye mkazungumza naye kwa sababu ni binti yako.
Nisingeweza kusubiri eti wafunge ndoa ndo niwachukue nizungumze nao. Nisingeweza kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikuwa sikijui. Ina maana nimekuja kama vile yani ni labda au ni, yani yale maneno ni ya uongo au ni ya kweli. Nimefika nakuta ni mambo ya kweli. Kweli nilipaniki kwa sababu ni kitu ambacho wamebeti. Ile sio ndoa ya halali.
Basi tunashukuru sana kwa muda wako. Nafikiri Tuwaache wakapumzike.
Yeah, nashukuru sana.
Haya shangazi.
Haya.
Kisa kubeti.
Siwezi nikakuelewa. Naomba uvue hii pete.
Dogo, anaenda kule nyumbani. Anaenda kule nyumbani. Haiwezekani, haiwezekani.
Nyumbani, twende nyumbani.
Aende nyumbani.
Naomba uvue hii pete.
Aende nyumbani, aende nyumbani.
Dada
Haiwezekani. Huwezi kuola bila sikujua. Huwezi kuola bila sikujua. Wewe ni nani?
ndoa, naomba uvue hii pete.
Harmonize, Harmonize nani? Naomba uende nyumbani dogo.
Nyumbani.
Naomba uende nyumbani. Dogo hamna.
Jamani, siwezi nikakubali. Naomba twende nyumbani mwanangu.
Hakuna, hakuna, hatutaki.
Siwezi
Hamna, hamna.
nikakubali.
Hatuwezi, hatutaki.
Mwanangu huyu.
Hatutaki, hatutaki.
Ndoa mimi sijui.
Ndoa gani hii?
No.
Yaani mtoto anaolewa kwa kubeti.
Ndoa sijashirikishwa mimi na hapana.
Unaolewa kwa kubeti. Unaolewa kwa kubeti.
Unaolewa kwa ajili ya Kajala na Harmonize.
Yaani anaolaje mtoto kwa kubeti?
Shida nini?
Harmonize ni nani?
Na siwezi nikakubali.
No.
Huyo Harmonize nakuwa wewe.
Twende. Hapana.
Kwa hiyo Harmonize anawalipa nyinyi au?
Siwezi nikakubali.
Huyo Harmonize anawalipa?
Hapita, twende nyumbani.
Hakuna, hakuna.
Hii ndoa sitambui mimi.
Hiyo ndoa si, yaani si.
Sitambui.
Naomba uondoke.
No.
Sijui hiyo ndoa.
Dada Mona,
Hamna. Unaolaje kwa ndoa ya kutenga hivi?
wewe mwanangu, wewe samahani.
Unaolewaje hivyo?
Hawezi kuolewa bure mwanangu kwa sababu ya Harmonize na Kajala.
Unaolewaje kwa hiyo ndoa?
Huo ugomvi wa Harmonize na Kajala ufanye mwanangu aolewe bure.
Huyo Harmonize anapigia simu. Yao hakuhusu wewe.
Siwezi nikakubali.
Kwanza ni waigizaji.
Hapana, hawakuelewana.
Wameelewana, wameelewana.
Hakuna ndoa ya watu wawili. Hakuna ndoa ya watu wawili. Mimi shangazi sijui.
Huyu ni nani kwanza? Ni nani?
Ugomvi wa huyu na huyu usababisha mwanangu aolewe.
Huyu ni msanii. Huyu ni msanii.
Hapana, siwezi nikakubali.
Wewe nyumbani.
Siwezi nikakubali mwanangu.
Hatutaki nyumbani. Hii ndoa hatutaki.
No, hamna.
Kajala nini?
Ugomvi wa Harmonize na Kajala sababisha mwanangu aolewe na huyu bure.
Kajala nini? Huyu ni mpumbavu, hatutaki.
Sasa na nini bana?
Kweti kisa walibeti.
Hakuna.
No.
Hey, shoga ni hivi hapo unatoka hapa.
Naomba twende.
Shughuli ya watu.
Shughuli gani?
No.
Shughuli gani? Shughuli gani hiyo?
Hapana.
Shughuli ya watu bana. Hii shughuli imeharibu shughuli ya
Hapana.
Shughuli gani?
watu.
Siwezi nikakubali.
Kwa nini hatujui?
Ah, hapana hapana.
Kwa nini waone bila sikujua?
Hapana.
Dada nisikize nikwambie, mharibu shughuli. Baba mharibu shughuli. Unajua tumelipa kwa ajili ya kuja kufanya shughuli.
Shughuli gani?
Pesa nyumbani.
Umeona? Ngoja.
Shangazi, tafadhali shangazi, mimi mjomba wake.
Mwache. Mwache.
Hapana, twende nyumbani.
Wewe nyumbani.
No, no, no.
Shangazi, mimi mjomba wake.
Basi naomba, basi naomba, basi naomba basi.
Sikilize, mimi mjomba wake dada.
Nimeharibu bana, imeharibu bana utaratibu.
Hamna.
Ngoja basi.
Naomba utoe pesa.
Imeharibu bana utaratibu. Bana.
Hapa.
Sikilize basi, mimi mjomba wake hapa.
Jamani, siwezi, siwezi ndoa.
Sikilize, mimi mjomba wake.
Siwezi.
Nisikilize mjomba wake.
Basi mkeni basi na huyu muongee naye.
Naomba twende nyumbani.
Ngoja tukae, ngoja tukae.
Twende nyumbani.
Mkaongea.
Naomba twende nyumbani.
Sikilize, mimi mjomba wake, mimi mjomba wake.
Siwezi nikakubali.
Ungekaa sawa.
Mjomba, hapana mjomba.
Ugomvi wa Harmonize.
Sasa.
Anko hapana.
Mimi nimeshirikishwa.
Umeona yani sikia basi naomba basi.
Hey.
Mimi nimeshirikishwa.
Sawa.
Hey.
Mimi kama
Basi naomba basi
Sikiliza.
shangazi yake
msikize mzee sasa.
Nisikilize mimi mjomba, mimi.
sijashirikishwa kitu chochote.
Msikizeni mzee.
Sikilize.
Haya mzee, haya mjomba.
Msikizeni mjomba.
Mimi kwa niaba kama vile wa mzazi, mimi ni mjomba wake.
Ehe. Eh.
Kwa hiyo haya mambo yapo.
Ehe.
Unasikia?
Yapo wapi anko?
Yapo.
Wapi? Huyu mjinga huyu.
Sisi ndio ni sawa.